Hello, mambo zenu wasikilizaji. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa story hii mpaka leo hii, japo nimechelewesha mwendelezo, lakini sio mbaya, nimeleta tena kwa ajili yenu. Mara mwisho kama unakumbuka, tulishia kati ambao Ella alimweleza Annabel kuhusu Camila, msichana aliyekuwa akimfuatilia Alex tangia mwanzo, na aliahidi kwamba atashughulika na Annabel. Tuendelee. Wakati wa mapumziko, Annabel na Ella walikaa kando ya uwanja kutazama wavulana wakicheza kandanda. Ni Ijumaa leo, nina furaha sana, Ella alisema kwa furaha huku akinywa maji yake ya machungwa. Angalau tutapumzika kwa siku mbili, Annabel alisema kwa furaha pia. Ndiyo, ila nitakukumbuka. We nawe ni siku mbili tu, Annabel alisema na kumcheka rafiki yake. Kwa hiyo unamaanisha hautanimiss? Ella aliuliza huku akikunja uso wake. Bila shaka nilikuwa natania tu, ngoja. Si huyo si Camila? Annabel alisema huku akiwaona wasichana wengine wakija kwao. Nadhani yeye ni Camila, Ella alisema huku akikodoa macho kuthibitisha. Anataka nini? Anataka nini kwetu wakati huu? Annabel aliuliza kwa wasiwasi. Sijui, ngoja tuone, Ella alijibu. Hatimaye Camila na marafiki zake walifika upande wao. Angalia, angalia tulionao hapa, Camila alisema huku akitembea mbele ya wasichana hao. Unataka nini? Annabel aliuliza kwa hasira. Tulia, nipo kwa ajili yako, usifanye haraka, Camila alijibu huku akicheka kidogo. Kama nilivyosema. Kwa nini uko hapa? Annabel aliuliza tena akimpuuza. Camila na rafiki zake waliangua kicheko na kuwachanganya Annabel na Ella. Nina hakika umesikia alichosema, Ella alisema akiwatazama kwa kero. Sipo hapa kwa ajili yako Miss Ella, Camila alisema kwa dhihaka, kisha akamkabili Annabel. Ningekushauri uje na sisi tuongee, lakini najua baadaye utamwambia rafiki yako, hivyo bora niseme hapa hapa. Ikiwa unataka tunaweza kumfukuza tu. Tunaweza kumfukuza Ella, Cindy rafiki wa Camila alisema. Hapana, usipoteze muda wako kwake, nitaenda moja kwa moja tu, Camila alijibu. Oh my God, hii ni nini? Ella alisema na alikuwa karibu kumpiga teke Cindy wakati Annabel alimzuia. Hapana, achana naye, tusikie wanasemaje, Annabel alisema. Ulipaswa kumruhusu ampige teke na kukatwa miguu, lakini siko hapa kupigana nawe. Ukate mguu ana? Ella aliuliza na kuangua kicheko, lakini Annabel akamzuia. Wacha aongee, alisema. Inaonekana ametulia zaidi. I like you, Camila alimwambia Annabel kisha akaendelea. Nimekuja kukuonya tu Annabel. Unaweza kuwa mwanafunzi bora go na head girl, lakini sijali ukinisumbua. Ukithubutu kunisumbua nitakuchafua, alisema huku akimsogelea Annabel karibu kabisa na uso wake. Sielewi unamaanisha nini, Annabel alisema kwa kuchanganyikiwa. Nilijua utajifanya bubu. Nilijua utajifanya hujui wakati unaelewa kabisa ninachosema. Lakini sikiliza, usiende karibu na kila changu isipokuwa unataka kuweka maisha yako kwenye mstari wa kifo, Camila alisema na kutabasamu. Maana yako ni? Sina uhakika kama nilichukua mali yako, Annabel alijibu. Oh, kweli? Camila aliuliza na kucheka. Alex, usimkaribie, yeye ni wangu, alisema kisha akamgeuzia mgongo wa Annabel. Nitaondoka sasa. Nitaondoka sasa hivi, lakini usiruhusu nije kwa ajili yako baadaye, alisema na kuondoka. Marafiki zake wakamfuata kama walivyoambiwa wasizungumze. Annabel na Ella walinyamaza kwa muda fulani. Mimi sijui hata niseme nini, Ella alisema na kuvunja ukimya. Sijui niseme nini pia, nimechanganyikiwa, Annabel alijibu. Binti huyo lazima awe mwendawazimu, lakini huna cha kuhofia.
Ili mradi huna mahusiano wowote na Alex. Kweli kabisa, sina uhusiano naye, Anabel alikubali. Kengele ililia, mapumziko yakaisha. Anabel na rafiki yake walisimama kutoka pale walipokuwa wamekaa, kisha kuelekea darasani. Walikuwa karibu kukaribia darasa walipogongana na mtu. Walitazama na kumuona Alex akiwa amesimama mbele yao. Samahani, nilikutana na wewe, alisema na kuomba msamaha. Wasichana hao walishtushwa sana na msamaha wake, hivi kwamba hawakuweza kusema chochote. Ningesema hivi jana, lakini sikupata nafasi tuliporudi kutoka maktaba jana, alisema akimtazama Anabel. Umefanya kazi nzuri, kazi nzuri sana jana, alisema na kutabasamu kabla ya kugeuza kisogo kuondoka. Wakiwa wamepigwa na butwaa, wasichana hao walisimama hapo kwa muda kabla ya kupata fahamu zao. Je, alitabasamu tu? Anabel aliuliza huku akimtazama Ella. Nilikuwa nawaza kukuuliza hivyo pia, alijibu huku akionekana kuchanganyikiwa. Siwezi kuamini hili. Kama kweli aliweza kutabasamu, nimechanganyikiwa pia. Inaonekana kama kuna kitu kibaya mahali fulani. Nakubali. Nakubali, Anabel alisema kwa kutikisa kichwa. Twende, huyo ni mwalimu wetu anakuja, Ella alisema huku akionyesha kidole. Wasichana wawili walikimbia darasani mara moja. Walimaliza masomo yaliyokuwa yamebaki siku hiyo kabla ya kengele ya kufunga kuondoka kugongwa. Furahia wikendi yako Anabel. Sahau kila alichosema Kamila na uwe salama. Nakupenda, Ella alisema kabla ya kumwaga rafiki yake kwa ajili ya likizo ya weekend. Nakupenda pia Ella, Anabel alijibu na kumkumbatia kabla hajaondoka. Anabel akainuka kutoka kitandani kwake akinyoosha mikono na mwili wake. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi asubuhi. Alichukua simu yake kando na kuangalia saa. Ilikuwa saa 3 asubuhi. Oh my God, nimechelewa kuamka leo, alisema na kuvaa slipa zake haraka, lakini alisimama ghafla alipoona kitu kitandani mwake. Ni nini hii? Damu! Alipiga kelele. Hii inatoka wapi? Alijiuliza kwa wasiwasi huku akiichunguza ile damu. Mara tu alipogundua, aliangalia nyuma ya gauni lake la usiku. Kulikuwa na madoa ya damu kila mahali. Oh my God, nimesahau. Nilifaa kuitarajia leo, alisema na kupiga paji la uso wake kwa kuudhika. Ala. Haraka haraka alikimbilia kwenye drawer yake ambapo huwa anaweka pedi zake za kiafya. Akaifungua lakini hakupata chochote zaidi ya pakti tupu. Shit, sina pedi, alisema kwa hasira. Nifanye nini? Alijiuliza kwa wasiwasi. Nadhani natakiwa kupata mpya kutoka duka lolote lililo karibu na hapa. Haraka alibadili gauni lake la usiku na kuvaa gauni kubwa sana ili kuepuka kuchafuliwa hadharani. Alichukua pesa kutoka kwenye kibegi chake kidogo kabla ya kukimbilia chini. Hakukuta mtu sebleni, hivyo aliamua kwenda bila kumtaarifu mtu yeyote. Alikimbilia getini na kulifungua mwenyewe, kwani hakumkuta John mlinzi wa geti pale. Alipiga hatua kwa kasi lakini hakuweza kukimbia ili kukwepa mtiririko wa maji kutoka nje. Alifika dukani na kununua pedi mpya akailipia na kutoka nje ya duka mara moja. Aliongeza hatua yake zaidi wakati wa kurudi nyuma baada ya kugundua kuwa sanitary iliuzwa kwake katika nailoni ya uwazi. Napaswa kufika nyumbani haraka kabla mtu yeyote hajaniona. Aliongeza hatua zake zaidi na zaidi hadi akaona mtu anakuja kutoka mbali. Mungu wangu, huyu ni nani jamani? Siwezi kuruhusu mtu yeyote kuona hii, alisema akijaribu kuficha pedi yake ya usafi ambayo ilionekana wazi kutoka kwa nailoni ya uwazi. Alimsogelea mtu aliyekuwa na pedi yake iliyoning'inia mgongoni. Mtu huyo alikuwa akionekana kumfahamu jinsi alivyokuwa anakaribia. Subiri, nini? Alisimama mara moja akamtambua mtu huyo. Alex, Mungu wangu, anafanya nini hapa? Haikupaswa kuwa yeye, alisema huku akionekana kuwa na wasiwasi mwingi na kuudhika huku akizidi kumkaribia. Nifanye nini? Nifanye nini?
Alijiuliza na kuhitimisha kuinamisha kichwa chake ili asimtambue. Aliinamisha kichwa chake na kuanza kutembea kwa haraka. Wakati huu alikuwa akimkaribia. Anabel alikuwa akiomba sana akilini mwake hata asimtambue. Walifika kando na ilikuwa ni hatua iliyobakia kwake kuondokana naye, lakini alisikia wito. Anabel alisimama mara moja aliposikia jina lake. Akugeuka mara moja. Alikuwa akijaribu kujua kama kweli alimuita au alimsikia vibaya. Anabel aliita tena. Oh jamani, alisema kimya kimya kabla ya kupunguza kasi kugeuka. Ah, Alex, alisema akijifanya kama hakumuona hapo mwanzo akija. Kwa kweli nilikuwa na shaka kama ni wewe au la. Ulikuwa umeinama hivyo sikukuona vizuri. Oh, ndio. Nzi aliingia kwenye jicho langu. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kumtoa. Alidanganya. Uko sawa? Alex aliuliza. Anabel alimtazama kwa dakika moja, alitilia shaka kama alikuwa anazungumza na Alex au la. Ndiyo, niko sawa, niko sawa, alijibu taratibu. Alimuona Alex akitazama mavazi yake. Alifurahi sana kumuona Alex akimuona amevaa vile. Unatoka wapi? Alex aliuliza. Mimi nilienda dukani kuchukua vitafunwa, alidanganya na kujaribu sana kuficha pedi yake nyuma ya mgongo wake. Oh, sawa, nitaenda, alisema na kugeuka kwenda. Anabel aliendelea kutembea mara moja, lakini kwa bahati mbaya alijikwaa kwenye jiwe na katika harakati za kujiweka sawa ili asianguke, pedi yake ya usafi iliruka hewani. Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, ilianguka mbele ya Alex bila nailoni. Nimekufa, Anabel alisema akilini mwake akitambua kilichotokea. Alex alichukua pedi ya usafi na kumtazama. Tayari alikuwa akitetemeka kutoka pale aliposimama. Uko salama? Aliuliza huku akimsogelea. Mimi ni ndio, niko sawa, alijibu kwa kigugumizi. Angalia hatua zako wakati ujao tafadhali, alisema kabla ya kurudisha macho yake kwenye pedi aliyokuwa ameshikilia. Hii ni kwa ajili yako? Aliuliza. Ndio, ni yangu, alijibu huku akionekana kuwa na aibu. Nilidhani wewe, Alex alisema na kunyamaza. Akamtazama usoni kisha akatabasamu. Amenipata tayari. Natamani ardhi ipasuke na ikiwezekana inimeze, alijisemea Alex. Alichukua nailoni pale ilipokuwa imelazwa kisha akairudisha ile pedi ndani kabla ya kumkabidhi Anabel. Aliikusanya bila kumtazama usoni. Alijikumbatia kwa aibu juu yake kwa kusema uongo. Jitunze, aliongea na kutabasamu tena kabla ya kumpa mgongo kuondoka. Anabel alisimama pale kwa dakika kadhaa na kumtazama akitoka machoni mwake kabla hajatoa visigino vyake kukimbia. Alipofika nyumbani, mama yake alikuwa tayari anamtafuta nyumba nzima. Unatoka wapi Anabel? Alimuuliza. Samahani, nilitoka nje bila kukupa taarifa, ila nahitaji kufanya jambo kwa haraka sasa hivi mama, aliongea na kukimbia kuelekea juu akimwacha mama yake amechanganyikiwa. Haraka akaoga na kujihudumia. Nina hasira na nafsi yangu sasa hivi, alisema huku akikaa kitandani kwake. Alijua nilimdanganya. Aliona pedi yangu na pia aliniona nimevaa gauni kubwa la ng'ombe. Oh! Alisimama kwa hasira akachukua mto wake na kuanza kukigonga kitanda chake kila kona kwa hasira. Baadaye usiku huo alipokea ujumbe kutoka kwa Alex kwa mara ya kwanza kabisa kwenye simu yake. Alimwambia ajitunze na atumie dawa akihitaji. Anabel hakuweza kujizuia kujibu. Alijibu akisema asante. Hakuweza kuja na kitu kingine chochote cha kusema kwa sababu alifurahia sana kupata ujumbe kutoka kwake. Siku hiyo alilala kwa furaha sana. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi. Anabel tayari alikuwa amevaa nguo zake kuelekea shuleni. Alijitazama kwenye kioo kuona mahali palipohitajika marekebisho na ndio akapata moja.
Nywele zake ndefu nyeusi zilikuwa zimevurugika mwishoni. Alichukua chanuo yake na kuzifunga. Alipaka gloss ya midomo kwenye midomo yake kisha kujipulizia manukato mwilini kabla ya kushuka chini huku begi lake likiwa limening'inia mgongo begani. Mama yake alikuwa tayari sebleni akimsubiri binti yake. Tayari alipakia chakula cha mchana cha Anabel kwenye sanduku lake la chakula. "Mama," Anabel aliita alipofika sebleni. "Uko tayari malaika wangu?" Mandi aliuliza huku akimkumbatia bintiye. "Ndiyo mama, ni mimi," alijibu. Mandi akamkabidhi lunchbox kisha akampiga busu kwenye paji la uso wake. "Jichunge mpenzi wangu," alisema na kumuaga. "Na wewe pia mama." Kevin akawasha gari mara tu Anabel alipoingia na wao wakaondoka. Alipofika shuleni alionekana mwenye furaha sana, lakini alihuzunika siku nyingine. Hakuweza kutoka kwenye mawazo yake. Asembo iliisha na wote wakarudi darasani. Mwalimu wao wa darasa Bi Helen aliingia. Wanafunzi wakamsalimia. "Habari za asubuhi wote, natumai hamjambo," aliuliza. "Ndiyo," wote walijibu. "Sawa, mnasoma biolojia sawa? Mwalimu wenu hayupo, hivyo kipindi chake kitakuwa free." Wanafunzi walifurahi sana kusikia hivyo. "Na pia nina tangazo muhimu. Mtihani wenu wa kwanza utaanza wiki ijayo." Wanafunzi wenye furaha wakawa watulivu mara moja. "Mnapaswa kusoma na kuacha kufanya chochote cha kufurahisha kwa sasa. Huu ni mwaka wenu wa mwisho na mnahitaji kupata kiingilio bora katika vyuo vikuu vyema. Mnajua tunawatakia mema, kwa hivyo tafadhali fanya kama ninavyosema." Baadhi ya wanafunzi walisema watajitahidi wawezavyo, huku wengine wakikerwa na mtihani unaokuja wiki iliyofuata. "Anabel," Bi Helen aliita, "nifuate ofisini kwangu upate timetable yenu kwa ajili ya mtihani." "Sawa madam," alisema na kusimama. Alimfuata ofisini kwake na kupewa timetable. Kila kitu kilionekana kuwa sawa kwake. Hadi alipofika darasani hakuweza kusubiri kumuona Alex, kwa hiyo alikuwa mtu wa kwanza kumwangalia alipoingia. Kwa mshtuko mkubwa machoni mwake, alisimama ghafla. Meza ya saa iliyokuwa mikononi mwake ikaanguka. Hakuamini alichokiona. Kamila alikuwa amekaa pembeni kabisa ya Alex, kukaa karibu naye sana na kutabasamu kwa furaha. "Anabel, chukua ratiba," mtu alisema akimgonga kutoka nyuma. Alishtuka kabla ya kurudi kwenye fahamu zake. Oh, ndiyo, asante," alijibu na kuchukua ratiba akiwa na hisia tofauti za huzuni na kukatishwa tamaa. Aliweka ratiba kwenye ubao wa matangazo wa darasa ili wanafunzi wenzake waione. Aliinua macho na kumuona Ella akimpa ishara watoke nje. Walitoka nje ya darasa na kukaa mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kuwasikia. "Umeona chochote ndani?" Ella aliuliza kwa mshangao. Ilimchukua Anabel muda kabla hajajibu. "Nadhani niliona kitu ambacho sikupaswa kuona," alisema. "Nimeshtuka kumwona yule mchawi akiwa na Alex. Anafanya nini naye pale? Alex pia sio mtu wa kuongea na wasichana, kwa hivyo sielewi kwa nini alikuwa naye. Hata sielewi kinachoendelea." "Sawa, sio kazi yetu kwa kweli. Hatuna uhusiano wowote na Alex." "Kweli Anabel?" Ella aliuliza akitarajia jibu kutoka kwa rafiki yake. "Nothing. Oh, ndio, hatuna uhusiano naye," alijibu kwa kigugumizi. Marafiki hao wawili walikuwa wakielekea maktaba wakati wa mapumziko kujiandaa kwa mtihani ujao. Anabel aliamua kusahau kila kitu kuhusu Alex baada ya kile alichokiona. Kisha ghafla akiwa njiani, Kamila akawatokea bila kutarajia. Muda huu alikuwa peke yake. "Hey besties," alisema huku akisogea karibu na nywele zake ndefu za kahawia. Anabel na Ella walisimama ghafla. "Naona mnakimbizana mahali fulani," Kamila alisema na kuendelea. "Lakini kabla hujaenda Anabel, unaonaje kwa ulichokiona mle ndani?"
Aliuliza kwa madaha na kutabasamu. Anabel hakumjibu chochote. Alisimama na kumtazama anavyomfanyia mzaha. Nilikwambia kuwa yeye si wangu, sivyo? Aliuliza na kucheka kipuuzi. Kukuona umekaa kimya inaonyesha jinsi ulivyoumia moyoni. Pole sana mpenzi, alisema kwa kejeli, akionyesha sura nzuri ya kuomba msamaha. Umemaliza? Anabel aliuliza na kuvunja ukimya. Bila shaka mimi si mtoto, usiniharakishe. Sina wakati huo. Unajua, kwa hivyo tafadhali fungua njia nipite, Anabel alisema akimsukuma Kamila aliyekuwa akaziba njia yake. Oh wow, you have the guts. Una ujasiri, Kamila alisema na kumvuta nyuma kwa mikono yake. Si unajua mimi ni nani? Mimi ni malkia wa shule nzima. Kwa hiyo unapaswa kuonyesha heshima. Heshima my foot, Ella alijibu safari hii na kumsukuma Kamila kwa nguvu sana. Twende Anabel. Kamila alimkimbilia Ella na kumvuta nywele zake. Ella alipiga kelele kwa maumivu. Mwache Kamila, alisema Anabel huku akijaribu kutoa mkono wa Kamila kwenye nywele za Ella. Rafiki yako alivuka mipaka yake. Anahitaji kuadhibiwa ili kudumisha hadhi na heshima yake kama mkuu wa shule. Anabel hakutaka kupigana naye. Tafadhali. Kila mtu alisimama ghafla. Kamila akaachia mshiko wake wa kubana huku Ella akiachia kupiga kelele. Kwa hiyo unaweza kuomba? Kamila aliuliza huku akimcheka. Tafadhali mwache, mwache aende. Najua wewe ni muoga tu, mwenye mdomo mkali, huna vitendo ndani yako, Kamila alisema na hatimaye akauachia msuko wake. Ella aliondoka mara moja. Wacha tuwe Kamila, usituruhusu tuvuke mipaka yetu tena. Hilo ni juu yako. Kaa mbali na Alex na sitakusumbua tena. Anabel alisita kidogo kabla ya kujibu. Nitafanya hivyo. Sawa, hicho ndicho ulipaswa kusema tangu mwanzo. Kukubali kufanya kile unachotaka haimaanishi kuwa unaweza kunizuia kufanya kile ninachotaka. Nataka amani tu. Basi utaipata ukiniachia Alex. Sijawahi kuwa naye, sijali hilo. Ni onyo kutoka kwangu. Twende Ella, Anabel alisema akimpuuza. Bitch, makahaba. Waliweza kumsikia akisema kwa nyuma yao wakati wanaondoka. Siamini yule demu alinivuta nywele. Nusura anifanye niwe na upara. Ella alitoa sauti kwa uchungu baada ya wao kutembea mbali. Anabel alishindwa kujizuia kucheka. Unamaanisha nini kusema upara? Alicheka tena. Niko serious. Mshiko wake ulikuwa umebana sana. Sikuweza kuhisi nywele zangu kichwani tena. Anabel aliangua kicheko kwa mara nyingine tena. Samahani kwa hilo, lilikuwa kosa langu. Lakini ngoja, kwa nini ulimsihi? Ella aliuliza kwa mshangao. Kwa nini nilimsihi? Swali la aina gani hili? Je, kweli unataka kupata upara? Mungu aepushe mbali, ningeonekanaje sijui. Niliomba nikuokoe. Siwezi kubaki pale tu nikuone ukikosa nywele. Ungebaki kichwani kama mtaa wa Kihindi, Anabel alisema kwa mzaha. Sasa unanitazama au unanitania? Ella alijibu na kujaribu kuvuta nywele za Anabel pia, lakini alikimbia mara moja. Wote wawili walikuwa wakicheka sana huku wakikimbizana. Hatimaye walifika maktaba na kuanza kusoma. Walikuwa wametumia dakika 10 tu kusoma walipoona hatua fulani zikikaribia. Hawakujishughulisha kuangalia juu kwa sababu walijua wanafunzi wengi walisoma kwenye maktaba. Lakini harufu iliyokuwa ikitoka ilijulikana kadri mtu huyo alivyokaribia. Anabel alitazama juu mara moja mtu huyo alipokuwa karibu sana. Ilikuwa ni Alex. Kwa kweli ilikuwa ngumu sana kwake kuacha kumtazama. Alex alisimama pale kwa sekunde kadhaa kabla ya kupata kitu cha kusoma. Alikaa viti viwili kwa mbali. Anabel alitazama tena kwa mara nyingine ili kumtazama, lakini Ella alimzuia kwa kumgonga. Alikuwa akielekea mlangoni.
Nini kile? Anabel aliuliza kimya kimya. Anakuja, Ella alisema na mara moja akaiweka mikono yake chini. Mtu huyo alikuwa akikaribia. Alirudisha macho yake kwenye vitabu vyake, lakini Anabel bado alikuwa anatazama. Mtu aliyekuwa anakuja alikuwa Kamila. Akatembea kupita wasichana wote. Anabel alimwangalia akielekea moja kwa moja hadi kwa Alex. Akambeza Anabel huku akikaa pembeni ya Alex. Anabel alihisi kama mkuki umechomwa moyoni mwake. Alihisi kama moyo wake ulikuwa umegawanyika vipande vipande. Hajawahi kuumia na kuvunjika moyo hivi. Alitamani kulia akijiona amepotea, lakini hakuweza. Kuna kitu kinaonekana kutokuwa sawa. Hata Kamila alikuwa akitabasamu muda wote pale maktaba. Alex hakuongea wala kumwambia chochote, achilia mbali kutabasamu. Anabel aliendelea kuwaza nini kibaya kwake, huku akiwa amesimama kwenye geti la shule akimsubiri dereva wake baada ya muda wa kutoka shule. Kevin alichelewa kufika muda huu ambao ulikuwa wa kawaida, ila baba yake tayari alikuwa akaja. Alimchukua na kuondoka naye, ila Anabel akabaki peke yake pale. Kulikuwa na wanafunzi wachache tu waliobaki shuleni. Alikuwa katika hao wanafunzi. Wakati huo alikuwa akiwaza juu ya nini kinaweza kutokea kati ya wawili hao. Ghafla mtu alimgonga kutoka nyuma. Alikurupuka kutoka katika mawazo yake, akashtuka huku akigeuka nyuma. Alimuona Alex amesimama nyuma yake. Tulia, ni mimi, alisema kwa upole. Alex? Anabel aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, ni mimi. Unafanya nini hapa? Anabel alihisi kusitasita kujibu. Waiting for my driver. Namsubiri dereva wangu, alijibu na kusogea mbali kidogo naye. Oh, kwa sababu hiyo hiyo mimi pia bado niko hapa. Sawa. Alex alikunja uso wake kuona jinsi Anabel alivyokuwa akimjibu. Kwa kweli nina jambo la kukuuliza, alisema. Nakusikiliza, alijibu bila kumtazama. Niliona hisia zako zimezimwa kidogo kwenye maktaba hapo awali. Kulikuwa na nini? Aliuliza kwa utulivu. Lazima umekosea, hakuna kitu kibaya kwangu. Ulikuwa sawa, ni sawa. Aliamua kutouliza zaidi kwa kuona hana nia ya kuzungumzia jambo hilo. Natamani kuacha peke yangu, Anabel alisema na kujaribu kuondoka. Subiri, Alex alimsimamisha kwa kumshika mkono. Anabel alitazama usoni mwake kisha akaitazama mikono yake ikimshika mkono. Alitazama kwa sekunde chache. Nataka kuacha peke yangu, alisema na alikuwa karibu kuvuta mikono yake. Ninahitaji msaada wako, alisita baada ya kusikia hivyo. Msaada? Alihoji huku akionekana kushangaa. Ndiyo, msaada gani? Nina uhakika unamfahamu Kamila, sawa? Anabel alipata hamu ya kusikia jina la Kamila. Ndiyo, vipi kuhusu yeye? Aliuliza. Nahitaji msaada wako kumuondoa. Anabel akasogea nyuma kidogo, akashtuka. Ondoa? Aliuliza. Ndiyo. Je, nyinyi ni marafiki? Hata kidogo. Sielewi unaongea nini. Amekuwa akinisumbua kwa muda sasa. Nina hakika ungemuona karibu karibu yangu. Lakini siwezi kuvumilia tena. Tafadhali nisaidie kumuondoa. Sihitaji ukaribu naye. Anabel alitazama juu machoni kwa Alex. Hakuamini alichokisikia tu. Ikiwa nimekusikia vizuri, unataka msaada wangu kumzuia asije kwako? Ndiyo, tafadhali, alisihi. Lazima uwe wazimu, aliitikia huku akiitoa mikono yake kwenye mshiko wa Alex. Lazima una wazimu, Alex, alipiga kelele usoni mwake. Wazimu? Unamaanisha nini? Aliuliza huku akionekana kuchanganyikiwa. Siamini kama unahitaji msaada wangu kufanya hivyo. Siamini kabisa.
Ulinichukia sana hata sikukujia. Ulinidhalilisha na kunitendea kama mtu yeyote. Hakuna mwili uliokusaidia uliponifanyia hivyo. Lakini sasa ni Kamila, muda huu, lakini unahitaji msaada wangu ili kumzuia asije kwako. Huwezi kuifanya mwenyewe, lakini unaweza kunituma wakati wowote ninapovuka mipaka yako. Je, Kamila ana nguvu kuliko wewe? Hata uhitaji usaidizi wangu. Nani alikusaidia uliponitenga na upande wako? Nani? Anabel alikuwa akifoka kwa sauti ya juu. Alishindwa kuzizuia hisia zake huku machozi yakimlengalenga. Alex alishtuka na hakuweza kusema chochote. Hakutarajia majibu yake. Hakujua kuwa alikuwa ameumia wakati wote huu. Anabel, alimuita kwa upole ili kumtuliza. Usiniite jina langu. Usiniite jina langu tena, usiwahi. Na pia usiwahi kuongea nami katika maisha yako yote tena, alisema na kisha kukimbia. Alex alionekana kushtuka na kuchanganyikiwa huku akikimbia. Hakuwa na uhakika kama angemfuata au asimame tu pale. Akataka kumfuata Kevin alipoingia na gari. Anabel aliingia mara moja na akaendesha gari. Alisimama pale kwa dakika kadhaa hadi akajipata kwenye fahamu zake. Nini? Ella alifoka aliposikia Anabel akimsimulia mambo siku iliyofuata. Umesema nini? Kuna kitu nililazimika kusema. Unasemaje Anabel? Kwa nini hutomuomba asiongee na wewe wakati ndio kwanza anaanza? Je, ninajali? Najua unampenda Anabel, najua unampenda. Anabel alikasirika kusikia hivyo. Kama nani? Najua unampenda. Sura yako iliyojaa hasira za maumivu ya muda mrefu imeandika mapenzi usoni mwako. Acha utani Ella, sina hata hisia kidogo juu yake. Ili kukwepa kuonana na rafiki yake. Huwezi hata kunitazama moja kwa moja usoni. Hakika unajua kuwa unadanganya. Ella, acha, sio kweli. Anabel alijibu kwa hasira. Huna haja ya kufanya kitendo. Ella alimdhihaki. Kwa kweli, acha. Okay. Nimekusikia. Ella alijibu kwa akihisi hasira kwenye sauti yake. Alipoona rafiki yake tayari amekasirika, Ella aliamua kutulia, lakini swali likamjia kichwani. Ina maana Kamila alikuwa anajilazimisha kwa Alex? Inaonekana hivyo, Anabel alijibu. Nilijua huyo binti ni kichaa. Inaonekana amechoshwa sana na Kamila. Alipokuwa akizungumza nami jana, niliweza kuelewa hilo. Huyo bwege hana aibu. Najua Alex sio mtu wa kuzungumza na wasichana. Tusahau tu, tunahitaji kurudi darasani, Anabel alisema na kusimama kutoka pale alipokuwa amekaa, sehemu tulivu karibu na mkahawa. Subiri, Ella alisema ameona kitu. Nini? Anabel aliuliza kwa mshangao. Ni akina nani hao? Ella aliuliza huku akinyoosha mikono yake. Anabel aliufuata mkono wake na ukatua kwa wanafunzi wawili wa jinsia tofauti wakitembea upande wa pili. Sio Alex na Kamila? Ella aliuliza akitazama kwa makini. Wanaelekea mkahawani, tuwafuate. Wafuate kwa nini? Alihoji Anabel huku akionekana kukasirika sana. Nimekwambia sina hamnao hao wawili tena. Twende darasani. Hebu tuone wanachofanya. Ni hayo tu. Nitaondoka kama utaki, Anabel alisema na kuelekea darasani. Anabel, Ella alianza na kumfuata. Siwezi kuamini kwamba Alex, Ella alisema kwa hasira huku akielekea darasani. Haaminiki. Nimekwambia acha kumzungumzia. Anabel alimfokea. Nitaachaje wakati najua umeumia? Sijaumia mimi. Nahitaji kumsahau na nahitaji msaada wako kama unaweza kuacha kuzungumza juu yake. Nitafanya hivyo. Nitajaribu, Ella alijibu kwa akitazama chini. Ella alijitahidi kadri awezavyo kuacha kumzungumzia Alex mbele ya rafiki yake ambaye alidhamiria kumsahau. Mara nyingi Anabel na Alex wangevuka njia moja, lakini hawakuzungumza wakati mwingine.
Anabel alikuwa akibadilisha njia kila alipomuona kwa mbali ili kukwepa kumuona. Hii iliendelea kwa siku kadhaa hadi kipindi cha mtihani. Hadi kipindi cha mtihani kilikuja na kumalizika. Anabel, Ella alifoka kwa furaha huku akitoka darasani baada ya kumaliza mtihani wake. Anabel alikuwa tayari ameshamaliza na alikuwa akimsubiri nje ya darasa. Ella, Anabel alijibu na kumkumbatia rafiki yake kwa nguvu. Mtihani ulikuwaje? Alimuuliza. Ulikuwa mzuri kiasi. Asante kwa kunisaidia kusoma. Ni sawa, Anabel alijibu kwa kitabasamu. Nahitaji kwenda chooni, unaweza kunisubiri? Ndiyo, hakika, Ella alijibu. Anabel alikimbilia bafuni haraka. Alitaka kusafisha uso wake na kunyoa nywele zake. Alifika sehemu tulivu karibu na bafuni, ndipo mtu alipomrudisha nyuma. Aliogopa sana hivi kwamba alipiga kelele kwa sauti kubwa, lakini alinyamaza mara moja mtu huyo alipomvuta mikononi mwake kwa kumkumbatia kwa nguvu. Alipigwa na butwaa. Alitazama taratibu, mtu huyo aligeuka kuwa Alex. Hakusema chochote. Hakusema chochote, walikuwa wakitazamana tu. Samahani, Alex alisema kwa utulivu na kuvunja ukimya. Anabel bado alikuwa ameduaa na kushangaa, hakuweza kusema chochote. Sikujua kuwa umeumia muda wote huu, lakini niko tayari kufidia kila kitu. Kila kitu kilikuwa kama ndoto kwa Anabel. Hakuamini kilichokuwa kikitokea na kile alichokisikia tu. Samahani kwa kila kitu, aliendelea. Tafadhali nisamehe. Kumbukumbu zote za jinsi Alex alivyomtendea zilimjia kichwani. Bado anakumbuka kila kitu. Anawezaje kusahau? Alirudi nyuma kidogo, akijiachia kutoka kwenye kumbatio lake. Unatambua tu? Aliuliza. Naelewa jinsi ulivyoumia, lakini nina sababu zangu za kufanya hivyo. Hapana, nijibu. Unajua tu umekuwa ukinitendea vibaya, kana kwamba nilikufanyia kitu kibaya. Naelewa kama hunipendi, lakini ulikuwa mkali sana Alex, Anabel alisema kwa huzuni na uchungu. Anabel, samahani, alisema na kufikia kumkumbatia. Hata usithubutu. Aliipiga saa yake. Anabel, aliita akipiga hatua kumsogelea. Nimeshakwambia usiwahi kuongea na mimi tena, alisema na kuondoka zake mara moja. Alex alisimama pale na kumwangalia akienda. Hakutaka kumzuia ili asiamshe hasira zake zaidi. Wiki iliyofuata baada ya kipindi cha mtihani, wanafunzi walisubiri matokeo kwa hamu. Baadhi ya wanafunzi walionekana kuwa na hofu, huku wengine hata hawakujali. Anabel alikuwa mtulivu. Alijua amefanya vizuri. Darasa lilikuwa linapiga kelele wakati mwalimu wao wa darasa Bi Helen alipoingia. Wanafunzi wote walinyamaza na kutulia mara moja. Habari za asubuhi wanafunzi wangu wapenzi, aliwasalimia huku akitabasamu, nao wakaitikia. Alikuwa ameshika faili mkononi na wanafunzi wakajua mara moja ni matokeo yao. Mmefanya vizuri kwenye mtihani yenu na nimefurahi kuwa matokeo yenu yote yako hapa ili muweze kuyaona, alisema huku akifungua faili ili kutoa matokeo. Wakuu wenu hawakulegea, waliongoza safari hii tena, lakini Anabel ndiye aliyetangulia kwa ujumla. Anabel hakushtuka wala kushangaa. Alijua amefanya vizuri, lakini alifurahi na hakuweza kujizuia kutabasamu. Alex ameshika nafasi ya pili, Miss Helen alitangaza. Kama ilivyotarajiwa, Alex anapaswa kufurahi au kuonekana mwenye furaha, lakini uso wake uliinama chini. Alionekana mwenye huzuni na kukata tamaa. Anabel alimuona na kujiuliza kwa nini. Nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watano bora wakati huu, Ella alisema kwa furaha huku akimkumbatia Anabel kwa nguvu wakati wa mapumziko. Tumeweza Ella, Anabel alijibu huku akitabasamu. Wawili hao waliamua kunyanyuka na kuchukua vinywaji kisha wakakaa sehemu tulivu ili kustarehe.
Kwa bahati nzuri walipata mahali patulivu. Uligundua majibu ya Alex? Anabel aliuliza kwa wasiwasi. Nilikuwa karibu kusema hivyo. Alionekana mwenye huzuni wakati wa matokeo yake yalipoitwa. Bado sijui ni kwa nini anajisumbua sana juu ya kuongoza darasa. Kuwa katika nafasi ya pili bado ni sawa na ya ajabu. Nilidhani ulisema unataka kumsahau, Ella alisema kwa madaha na kumcheka rafiki yake. Ni kweli nataka, lakini nilikuwa najiuliza kwa nini hapendi kushika nafasi ya pili. Anabel alijibu akijitetea. Kubali tu unampenda na ujiondoe stress za kueleza. Ella, Anabel alifoka kwa hasira. Nimekuonya mara kadhaa uache. Ongera sana Anabel. Sauti ilimkatisha kutoka nyuma. Aligeuka na kumkuta Alex amesimama nyuma yake. Endelea, alisema na kuondoka mara moja. Anabel hakusema neno hadi alipotoweka machoni pake. Kweli alikuja kukupongeza? Ella aliuliza kwa mshangao. Nimechanganyikiwa kama wewe, Anabel alijibu akitazama jinsi Alex alivyokuwa akipita. Hakuonekana kuwa na furaha. Ella alisema kwa wasiwasi, hata mimi nimeliona hilo. Ujisikii sawa, unahitajika kuongea naye. Umemsahau Kamila? Umesahau alichotuambia? Usiniambie unamwogopa Kamila. Bila shaka mimi sio. Sitaki shida naye. Shida? Angekufanya nini? Ella, nimechoshwa na mada hii, naenda darasani, Anabel alisema na kusimama kutoka pale alipokuwa amekaa, kisha kuelekea darasani. Ingawa alijifanya kama hakujali kuhusu Alex, hakuweza kuacha kumfikiria alipofika nyumbani. Alikuwa akilini mwake hadi wakati wake wa kulala. Bado hakuweza kuacha kumfikiria hadi alipolala. Siku iliyofuata alifika darasani na kushangaa Alex hayupo kwenye kiti chake. Alimuuliza Ella na kumwambia hajafika, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Alex hajawahi kuchelewa darasani, lakini leo ilikuwa ya kipekee ambayo ilimshangaza Anabel. Aliendelea kuchungulia dirishani ili kuona kama alikuwa njiani kuja, lakini kila alipoangalia hakukuwa na dalili zozote za yeye kuja. Nini kingeweza kutokea hadi akakosa shule siku hiyo? Kipindi cha kwanza kilianza na kumalizika, lakini bado hakukuwa na dalili yoyote ya yeye kuja. Bi Helen alikuja kuangalia mahudhurio yao, lakini bado hakuwepo wakati huo. Msikilizaji, unahisi nini kitatokea? Au nini kimempata Alex hadi akashindwa kuja shuleni? Nikusihi tu usiache kuongozana na mimi katika kipindi kijacho, na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya mkasa huu uitwayo Anabel It's Difficult to Love. Nikuombe sana, kama bado haujasubscribe channel yangu, hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Niwie radhi kwa kuchelewesha hadithi hii na niwie radhi pale nilipokosea. Karibuni sana katika chaneli yangu, nawakumbusha tena,